Na dini ndani ya moyo wako unaifurahia dini, ili unakokwenda unakuwa hujui, ingawa wanakuwa wanakuaminisha. Ukiwa na wokovu unakuwa na furaha nao, na unakokwenda unakuwa unajua. Kwa nini ukitaka ujijue unakokwenda unakuwa unajua? Ni pale tu utakapokuwa unaishi ile kweli ya Mungu inayoweza kukaa ndani yako, ukawa unayajua maisha yaliyo na kweli. Narudia tena, yaani ukitaka kujua una wokovu ndani ama Kristo amekuokoa, ni chembe chembe zile ambazo utakuwa unaziishi za ile kweli, utakapokuwa unaishi kwenye ile kweli. Na kule unakokuwa unakwenda unakuwa unajua, kwa sababu na kwenyewe kutakuonyesha kweli. Na ujue waziwazi tunapozungumzia kweli tunazungumzia neno la Mungu lenye kweli. Kweli itakapokaa ndani ya mtu aliyeokoka na ameokoka naye kweli kweli, kwa sababu kuokoka kweli kweli sio kukamia, ni kukubali kuyaishi maisha mapya ya wokovu. Maana mwingine anahisi akisema ameokoka basi kuna hali anayojionyesha kwa watu. Hamna. Wokovu huwa haujionyeshi kwa watu kwanza. Wenyewe una kazi ya kujifunua wenyewe. Hata usiposema nimeokoka, yani ile kweli inaanza kuwaambia watu huyu ni wa Mungu, huyu ameokoka. Hata usipotangaza. Kwa ile kweli ina kazi ya kuzungumza maisha halisi ya mtu.